All right, guys. This is Prime Hour TV and this is Prime Hour. So I'm your host, Wasonga Matthew, and there are so many things that are happening across the country. You know, mambo inachemka. As you know, we are just getting close to the 2027 general election, and as usual, we are expected to see so many political things, political statement happening, formation happening. And today in studio, I'm joined by one of the aspirant on Ongata Rongai Ward on a Jubilee ticket, Mheshimiwa Dennis Matunda. Karibu sana kiongozi.
Asante sana ndugu yangu Martin.
Matunda, Jubilee is one of the constituent party ya United Opposition, si ndio?
Yes sir. Yes, yes.
There's a statement that was made by Kajiado North Member of Parliament, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Yes.
And wewe kama mwanachama wa Jubilee, sijui wewe maoni yako iko wapi?
Yes.
Alisema like, to be precise, he said that those parties that are within the United Opposition who want to support Rigathi Gachagua must show goodwill to an extent he was trying to say like kama stronghold ya chama fulani, chama ingine isieke another candidate, they should not compete. Wewe kama mwanachama wa Jubilee, what do you think?
Asante sana Bwana Martin kwa kuni host kwa studio.
Yes. Yeah.
Ile kitu naweza sema kama mwanachama wa Jubilee
Na kama aspirant.
Na aspirant wa Ongata Rongai 2027, God willing, kwa chama cha Jubilee. Mheshimiwa Ngogoyo ni mheshimiwa wetu, ni member of parliament wetu. Number one, sitaki kuenda nje ya point yenye umeniuliza. Jana nilimsikia vizuri akitaja mambo kama hayo, na ile kitu mi nataka nimwambie, haijafika wakati parties zinaongelea mambo ya zoning. Katiba ya Kenya inaruhusu chama na wananchi kutekeleza haki yao kwa kuchagua kiongozi ambao wanamtaka. Hiyo maoni yake anasema ni maoni ya internal ya machama. Ingefaa party leaders wake wa DCP, Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Matiang'i na wengine wakae chini waangalie kama for example hii Kajiado North, juu mimi nataka niongelelee Kajiado North mahali ni mimi niko nasimama uongozi. Hii Kajiado North wewe unajua vizuri ni cosmopolitan Cosmopolitan area ambayo iko na makabila zote, hata wa Burundi na wa Rwanda wako hapa, Na wa Kongo wako hapa, na watu wote wako hapa.
Yes. Ni cosmopolitan area. Yes. Hadi wa Burundi na wa Rwanda. Na wa Kongo. Yes.
Nashangaa sana kuona Mheshimiwa Ngogoyo akisema mambo kama hayo jana kwa hadhara, na hata nimeiona mpaka kwa news ya kwamba anataka kuingiza na makabila zote wanakaa hapo. Hiyo mpango yake ya kusema ati sasa DCP ile mambo walifanya Ol Kalou ati inakuja mpaka Kajiado North, hiyo nimeipinga.
Okay.
Nimeipinga kwa sababu yeye hakuchaguliwa na kabila moja, Akachaguliwa na kila mtu.
Alichaguliwa na kila mtu. Yes.
So lazima awe kielelezo bora ya kwamba yeye ndio anafaa kuwe mtu wa mwisho kuongea mambo ya ukabila.
Lakini Mheshimiwa Ngogoyo akiongea jana hakuongelelea mambo ya kabila, aliongelelea mambo ya chama. Na alisema ya kwamba kama chama ya DCP iko na ni stronghold ya chama fulani. Tuseme kama Kajiado North ni stronghold, let's say ni wa Jubilee ama wa DCP. Hizi vyama zingine inafaa iachilie hii chama. Okay? Do you think hiyo ndio the best approach? Kwa sababu hata hizi vyama zingine na wao pia wanataka wakuwe na wabunge, wakuwe na ma MCA. Yeah.
Hiyo sio the best approach. Ndio nimekupatia mfano nikasema hiyo maneno sio sahihi, inafaa isemwe. Huwezi kuja hapa utuambie mahali umechaguliwa na makabila zote, utuambie ati hapa ikue eneo fulani. Tunajua party leader wake ambaye ni Rigathi Gachagua anasemanga chama ya DCP ni chama ya wapi?
Ya mlima.
Ya mlima. Si hata wewe umesikia akisema hivyo?
Yes.
Na sisi party leader wangu Matiang'i hajaisema Mwenye sasa anaenda kukuja sasa Presidential candidate wangu Matiang'i hajaisema ati Jubilee ni ya Wakisii ama ni ya Wakikuyu ama ni ya Wasomalia ama ni ya watu gani.
Party leader wako ni Uhuru Kenyatta. Rais. Matiang'i.
Yeye anasema hiyo chama yote inaunganisha Wakenya wote.
Wakenya wote.
Kwa hivyo hiyo matamshi ya Mheshimiwa Ngogoyo ninaikashifu na ninaikemea kwa sababu yeye akumbuke kwamba 2020 2024 ile finance bill Si yeye ndiye alikuwa wa kwanza wa Kupiga yes.
kupiga yes.
Hatujasahau hiyo maneno. Number two, yeye ni member wa UDA.
Yes.
Eh? Kweli ama uongo?
Ehe, hajajiuzulu.
Hajajiuzuru, aende DCP. Sio bado ni member ya UDA?
UDA.
Eh? Kwa nini anaongea hivyo? If he is bold enough, ajiuzuru, aende DCP, aitishe uchaguzi hapa, achaguliwe ndio tumuogope.
Hey.
Ni hivyo. Eh?
Lakini from where I sit,
Yes.
Jubilee Party as a party,
Yes. My party.
Nyinyi kama Jubilee, mko kwa hii United Opposition fully ama mguu moja iko nje?
Yes. Sisi tuko ndani, labda DCP ndio
No, kwa sababu gani nimeuliza hivyo? Mguu moja ya, unajua Ngogoyo akiongea, na mimi from where I sit, Ngogoyo aliongea kulingana na ile kitu ilifanyika pale Ol Kalou.
Yes.
Ol Kalou kulikuwa na candidate wa DCP.
Yes.
Na kukawa na candidate wa Jubilee.
Yes.
Jubilee na DCP wote tumewaona kama watu wa United Opposition wakifanya kazi pamoja.
Yes.
But tukiwa pale tuliona yule candidate wa Jubilee was campaigning against huyu wa DCP. Do you think hiyo ndio imeleta hii hasira? Kwa sababu after that hata niliona chama ya DCP wakitoa statement wakikashifu hiyo kitendo. Hadi chama ya Wiper pia wakatoa the same same statement.
Wacha tuanzie hapo.
Is there unity within the United Opposition?
Iko unity. Kitu ambayo mimi nataka ujiulize wewe kama Martin.
Yes.
Ole Kalou, marehemu member of parliament, alikuwa ni member wa chama gani?
Jubilee.
Jubilee.
Yes.
Kwa nini DCP ilienda kuweka mtu huko? Hiyo ndio swali unafaa ujiulize.
Hiyo ndio imeanza hasira ama nini?
Kwa wao Wangekuwa watu wazuri, wao wangekuwa watu wazuri.
sababu naona kuna hasira. Unajua kuna hasira inaingia hapa Hii United Opposition kuna hasira iko ndani. Hii kuna hasira hapa. Kuna beef. Kuna beef hapa kati ya Jubilee na DCP.
Lakini nani ameileta?
Wewe kama mwanachama wa Jubilee, hilo ndio ilileta hii beef tunaona.
Yes. Mimi sijui kwa sababu wao wenyewe huko mbele na kwingine na kwingine, mahali tumekuwa na by elections, haujaona Jubilee ikiweka mtu huko.
Yes. Yes.
Lakini hii kiti ya Ol Kalou ilikuwa specifically ya mtu ya Kwa nini wao wanaenda kuimpose mtu yao huko?
Jubilee. But 2022 hatukuwa na Jubilee, hatukuwa na DCP. DCP imetengenezwa hivi juzini. So saa hizi ndio wanajaribu kutengeneza maeneo yao.
Wao wangekuwa wazuri, ndio maana ninakurudisha nyuma kwa hiyo matamshi yake ya kusema maeneo, maeneo na maeneo. Wangekuwa watu wazuri, wangetuachia hiyo, ule mtu wa Jubilee achaguliwe pale, amalizie kipindi, ndio sasa tujue tuko pamoja.
Yes.
Kwa hivyo kama kuna watu wanaleta uchokozi ndani ya hii muungano, ni ya wao watu hao hao.
Hao wa DCP.
Hao watu wa DCP.
Sio nyinyi watu wa Lakini mimi naona ni kama nyinyi watu wa Jubilee ni kama kipande moja mko huku, lakini ni kama roho imeshatoka hapa.
Sio sisi wa Jubilee. Hapana, sisi tuko ndani ya United Opposition unless, na hiyo kitu ndio nataka kuchallenge Mheshimiwa Ngogoyo.
Yes.
Unakumbuka nimekuambia hivi? Yeye ni member wa UDA, ndiye imempatia kazi saa hii.
Yes.
Hajaresign. Hata mimi najua hajaresign akuje DCP. Si ni kweli? Hii maoni anaongelelea ni maoni ya chama ama ni maoni yake ama ni maoni ya nani? Ama ametumwa? Ninajua yeye ni mole. Kwa sababu unajua Yeye ni mole ya UDA.
Yeye ni? Kwa hii
Kwa hii mambo yetu hii tuna, kwa sababu kama sio mole, wacha
Lakini Mheshimiwa Ngogoyo nimeona akipiga kampeni hatari sana pale.
Unajua wewe unaweza ongea hapa lakini wewe ni mole. Tunajua hivyo.
Yes.
Kwa sababu kama angekuwa mole, si angekuwa anakuja asimame na DCP hapa? Kwa nini anaenda kupiga?
But 2027 anasimama na DCP.
Lakini hajaresign.
Lakini wakati bado hata Secretary General Methu bado haja resign.
Ndio mimi nasema anafaa acheze chini.
Yes.
Siasa, usitangulie steps 10 mbele na umewacha zingine nyuma.
Yes.
It's a process. Yeye, chama yao ni chama changa. Sisi imeanza juzi.
Yes.
Badala ilete ile Ile kitu tunaita nini?
Friction.
Badala ilete friction, inafaa ilete Wakenya ndio wapende hii chama. Yaani ile utamu, yaani wewe imagine ukiwa Kisumu unaona hii chama unatamani.
Unaitamani kuingia ndani.
Unatamani kuingia nayo. Kwa sababu vile anaongea hizo malugha zake, ukimsikiza vizuri, tunamuona mahali anaelekea. Tunamuona mahali anaelekea.
Unasema Mheshimiwa Ngogoyo ama party leader wake?
Mheshimiwa Ngogoyo. Kwa hivyo hiyo siasa akijaribu kuipiga hapa Kajiado North, naona itamuumiza. Itamuumiza. Watu watamkataa. Yes.
Kitamramba.
Kitamramba. Juu hatutaki siasa ya uchochezi. Tunataka chama impress watu wote, makabila zote. Umenielewa? Hiyo ndio kitu mimi najaribu kupinga.
Yes.
Yes. Kwa hivyo Mheshimiwa Ngogoyo aniangalie na anione. Number one, I aheshimu my party leader Fred Matiang'i. Is not, yeye sio ligi ya Matiang'i. Matiang'i wanaongeanga na party leader wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Unanielewa? Waongee kama party leaders, hizo mambo watuambie sisi. Angekuwa kiongozi mzuri. Wacha nirudi nyuma. Kabla hajaongea maneno mengi, viongozi mnatuita, yeye si ni member of parliament. Ako na powers ya kuita hao watu wa Jubilee, aita hao viongozi wote, DCP, hii United Opposition.
Hawa DCP.
Atukalisha atuulize hii Kajiado Hii mambo Kajiado tunataka tufanye aje?
Hii mambo inaendelea. Tufanye aje?
Ndio watu waamue.
Lakini hajafanya hiyo.
Hajafanya hiyo.
Lakini mimi nimeona Mheshimiwa Ngogoyo, truth be told, amepiga kampeni zake vizuri na ako karibu sana kwa hii chama ya DCP. Na mara mingi yeye anasemanga yeye ni mtu wa one term. But nyinyi kulingana na hii behavior ya Jubilee, ni kama Jubilee roho yake imetoka. Na mimi nitasema hivi.
Nipatie mfano kwa umeionea wapi?
Na mimi nitasema, unajua hii roho ya Jubilee, hii roho ya Jubilee imetoka hii United Opposition. Juzi nimeona kiongozi wako Daktari Fred Okengo Matiang'i akikutana pale na kina wale viongozi wa Linda Wananchi Na wao ndio walimtembelea.
Akina Sifuna. Ni chama, ni chama, ni chama.
Na unajua hiyo mkutano haikuwa tu eti, unajua kuna siku wamekutana na kina Junet, ilikuwa kwa airport. Watu wakaanza kuongea, akasema, "Ah, hawa ndugu zangu tulikutana tu airport, nilikuwa naenda Kisumu na wao pia walikuwa airport, tukasalimiana."
Na hiyo ni kawaida.
Sisi wote ni Wakenya, hiyo ni kawaida. But jana
Sifuna walienda kwake
na sio Sifuna peke yake, wale vigogo wa Linda Wananchi Alafu nikaona pia Pauline Njoroge, which is an executive member wa Jubilee, ameresign, akajiunga na Linda Wananchi officially.
walikuwa Karen.
Do you think Matiang'i pia anafuata nyayo?
Ah, unajua siasa mambo ya
Ama roho ya Matiang'i already safika kwa hii Linda Wananchi?
Unajua siasa, Martin, Pauline, tuanzie mambo ya Pauline Njoroge. Pauline Njoroge ako na right ya kujiuzuru na kuingia mlengo ule anataka. Hiyo ni haki yake, ako na right yake. Hiyo siwezi ongelea zaidi ya hapo. Namba mbili, Linda Mwananchi, ukiona akina Onyonka walikuwa, ukiona Sifuna walikuwa na wale viongozi wote walikuwa na Matiang'i chama. Hao watu wanafanya kazi pamoja na kina Matiang'i na Jubilee. Yeah. So walikuja kuchukua ushauri yenye wataenda naye pande ile wakiingia Western ni namna gani? Watu lazima wafunge gumzo. Tukienda pale iko namna gani? So wamekuja kupata blessings ya my party leader.
Do you think Linda Wananchi na United Opposition wataungana?
Wako pamoja.
No, but do you think watakuwa na one presidential candidate?
Of course. Watakuwa.
And who do you think is the most preferable?
Unajua sasa saa hii kusema
Kwa sababu no, unajua saa hii huwezi sema saa hii.
Huwezi sema saa hii.
Hao watu, unajua mimi kuna kitu naonanga na ni maoni yangu. Naonanga tu ni something tunaweza sema maybe ni ubinafsi tu ya viongozi. Hao watu wenye tunaona saa hii ni watu tunajua. Okay? Fred Matiang'i ni Mkenya. Amezaliwa tu hapa Kisii, akafanya kazi hapa Kenya, akawa waziri, bla bla, ni mtu tunajua. Rigathi Gachagua hivyo hivyo amekuwa DO, ni Mkenya tu. Kalonzo Musyoka amekuwa vice president, waziri, nini, ni watu tunajua. Okay? Hakuna any miracle yenye tuna expect. Hao watu Sifuna tunajua amekuwa amesimama pale Kanduyi akaanguka kuja Nairobi, Akatake over ODM, SG, nini nini, ndio huyo ako senator.
Akapita.
Sasa why is it so hard nyinyi kama watu wa United Opposition mseme sisi Candidate wetu ni Matiang'i ama ni Kalonzo ama ni Sifuna. Mnangoja nini? Ama kuna ile mabadi ama kuelewana ndio bado?
Sio kuelewana ndio bado. Unajua ngoma bado inaendelea kupangwa. Unajua ngoma lazima upange nani ana play wing, center, referee, striker ni nani. Already we know, they know. Lakini saa hii wewe unajua vile siasa ya Kenya iko. Saa hizi nikisema ni wewe Mheshimiwa Martin, sasa wewe ndio utapeperusha hii bendera, utaanza kusumbuliwa. Kwa hivyo it is timing is very important. So wewe ongojea tu, tuko pamoja na hao viongozi wote. With time tuta unveil our presidential candidate na deputy presidential candidate na deputy, na watu wote watafurahia hii Kenya yote. Mwenye atashindana na Kasongo.
Juzi nilikuwa naona one of the members wa United Opposition akicomplain Ya kwamba ni jamaa unajua tu ni mtu wa Jubilee akisema eti the United Opposition walikuwa wanajaribu kuwa na scientific opinion poll kuchagua presidential candidate.
Mgani huyu?
Sijui kama uko na hiyo habari.
Niko na hiyo habari.
Naye hii the scientific poll wanashuku ndio ilikuwa inatumika pale Ol Kalou kuchenga au watu wa United Opposition. Do you trust the scientific poll ndio iamue sisi kama watu wa United Opposition tumeamua candidate wetu atakuwa ni huyu kulingana na ile scientific poll?
Mambo ya scientific boards ni mzuri kwa sababu watu wanakuja wanafanya research, wanahoji kama wewe unahoji watu hapa na pale, pande ile na pande, mnachukua maoni yote. Ndio hiyo inaitwa scientific. Unajua ni kupick random. Unaingia saa hii Uganda, Busia, mnaona aje hii Kenya, mnaona aje kutoka upande wa United Opposition ni nani? Fulani fulani. Hiyo si ni scientific? Unajua una nini, unapiki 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 watu, utasikia maoni ya watu. Ile kitu mimi naona cha muhimu, hata kama tunaenda scientific ama tunaenda maelewano, cha msingi ni kwamba mahali shida iko na inafaa uelewe. Shida mahali iko hapa kwa kati ya Jubilee na DCP ni mahali moja. Ime happen Matiang'i, but sasa huyo mwenye anaenda kusimama na chama changu cha Jubilee kwa president next year, chama anapeperusha naye Jubilee, party leader wao ametoka wapi? Central, ambaye ni ilianzishwa, mizizi yake ilianzishwa wapi?
Central.
Na DCP mizizi yake imeanzishwa wapi?
Central.
Sasa kuna ile uoga ya kwamba huu mtu, hii watu wengine wakimuunga mkono, sasa si atanikaranga. Hiyo ndio maneno iko hapo. Umenielewa? Sio mambo mingi.
Sio mambo mingi.
Sio mambo mingi. Matiang'i kama for example Jubilee ingekuwa imeanzishwa na watu wa Western, hii mambo mingi unaona ingekuwa.
Hatungekuwa nayo.
Ingekuwa nayo.
Ingekuwa rahisi tu.
Sasa yule anajua Kuna kauoga, yule anajua Ndugu zetu anajua huyu jamaa, for example tukimwachilia akuwe apeperusha hii kitu, kuna mahali ataninyanyasa hapa ndani kwa hii wabunge, governors, senators na hizo hivyo.
Kuna kauoga iko hapa. Na hapa ndugu zetu. Flag bearer.
Wewe unaelewa hiyo maneno. So ndio unaona tunajaribu ndio unaona tunaambia kama Mheshimiwa Ngogoyo, hii matamshi ina escalate vibaya Mambo.
mambo.
Wacha party leaders wazungumuze, kama ako na strategy ambayo ita work, aipeleke pale Ifanye kazi internally.
Ifanye kazi.
Ikikuja kutoka nje, wananchi wakijua, hakuna tena mambo ya mabishano, hakuna mambo ya kuonekana sisi opposition tena, United Opposition tena tumeanza mambo ya kueneza ukabila, hatutaki watu wengine wakuje. Tunataka Wakenya wote wawe on board kwa hiyo chama, hiyo machama zote za United Opposition ndio wa fight
serikali.
Serikali.
Unasimama kiti ya MCA.
Mimi nasimama kiti ya MCA.
Unajua sitamaliza hii interview kabla sijakuuliza.
Yes.
Unasimama kiti ya MCA.
Yes, Ongata Rongai Ward.
Ni nini hiyo unajua imekusukuma sana ukaona hatuendi vizuri na hapa inafaa tuirekebishe?
Ongata Rongai iko na mambo mengi sana.
Ile yenye unaona hey, kwa miaka mingi sana tangu tukue na devolution, hii kitu haijarekebishwa and inafaa inyoroshwe.
Yes, ile wale MCA tumekuwa nao tukichagua wakienda assembly yetu ya Kajiado, ile makosa wanafanya. Wakifika pale wanaweka mfuko ya gavana.
Hata pesa ya yenye wanafaa wafanyie maendeleo hapa, hata wanasahau, sijui wanasahau juu kama for example saa hizi huyu mwenye yako, wewe umeona maendeleo gani amefanya? Ah, unaweza ambia mtu ndio hii kitu Tita amefanya. Kuna maendeleo umesikia amefanya ama wewe umeona?
Wewe niambie, wewe niambie.
Mimi sijaona kitu chochote. Ile kitu kama matunda mimi nataka nifanye. Number one, nikienda pale assembly ya Kajiado ni kuhakikisha ya kwamba pesa yenye inafaa ifike Ongata Rongai ward imeletwa na imefanya project zile ambao wananchi tunafanya public participation, wanaamua matunda, ukienda tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Unajua ile kitu kibaya waheshimiwa wanafanya, wewe unafikiria kufanya vitu zako kwa kichwa yako bila kuconsult wananchi. Public participation is very key. Number one, Kajiado hatuna factory, hatuna industry, hatuna mafactories. Watoto wetu wanamaliza form 4 wanakuja nje kuhangaika. Mimi nikienda pale assembly ya Kajiado niko na kamswada moja mbili tatu napeleka. Ukiwa developer ama investor unakuja kuinvest Ongata Rongai ward. Ukishafanyiwa approvals na county na nini na nini, hiyo approval nataka ikuje kwa ofisi ya MCA. Ndio 70% ya wakazi wa hiyo area ama wa Ongata Rongai wapate hizi jobs kidogo kidogo. Si hapo nime create jobs. Number two, hii Kajiado, for example Ongata Rongai hapa natoa tax kubwa sana. Watu wengi wanatoa tax kubwa sana. Kama wewe saa hizi hapo kuna watu nimesikia wana complain, niko na biashara, niko na duka, nauza duka, niko na M-Pesa, niko na maziwa, unawekewa tax za kila kitu.
Na kuna zile ya signage.
Unawekewa tax hizo mingi. Tax ni ya nini inawekwa mingi? Badala hiyo ndio kitu inaenda kuchampion kwa county assembly. Hii kitu ya mambo ya taxes mingi siwe reviewed. Tuwe na tax moja ambayo iko favorable kwa wafanyabiashara, ndio uchumi wetu ifanye nini? Sasa hii biashara imefungwa kwa sababu ya tax mingi.
Tax mingi.
Zote zikifungwa utatax nani?
Hakuna.
Umenipata sasa? Number two,
So wewe maoni yako unaona hii mambo ya tax sana sana hii ya licensing ipungue kidogo.
Yes. Ile Siwe iwe moja. Sikuwe unafanya biashara tatu, unapigwa kila biashara tax ni ya nini?
Na ikuwe reasonable. So ikuwe moja.
Iwe moja na iwe favor, yani ile mtu ambaye
Ile tunasema unified, ikuwe unified.
Huwezi kakuumiza wewe, unapata profit, wafanyikazi wako wako sawa, wakule na wewe upate ka kitu na account ipate, ndio tupate Na maendeleo iendelee.
Na maendeleo iendelee. Yes.
Number 3, hapa inatakikana nipeleke mswada ingine, na hapa ninaambia wakaaji wa Kajiado wote, ule gavana nataka mchague 2027 wote nini, awe ni gavana anajua mambo ya digital economy. Saa hii pesa nyingi yenye tunalipa ushuru inakuliwa na watu kwa sababu ile hatuna ile kitu inaitwa tax what? Digital tax collection. Tunataka next governor mwenye atakuwa Kajiado, wa Kajiado County, I make sure tuko na digital tax. Mtu unalipa tax yako ukiwa hapa, kama ni parking unalipa ukiwa hapa. Juu watu wengine wana
Lakini juzi niliona Lenku alilaunch online payment, digital payment ya county revenue.
Lakini hiyo it is too late. Kwa nini hakuiweka kitambo?
But iko na hii kitu si eti Unajua ile yenye tunaweza fanya ni kuiboresha sasa hivi.
Mbona hakuiweka kitambo?
Na mimi okay, maoni yangu sijaisikia watu wakicomplain ubaya wake. Na pia sijaisikia mwenye anaitumia, so I can't say much.
Si ndio hiyo sasa.
But it was launched.
Wewe umeiona? Wewe umesikia mtu ameilipia hapa? Ndio hiyo umesema. That's why tumesema tunataka vitu practical kwa ground. Gavana mwenye anajua hii Kajiado ni kama sasa ile shamba la mago unasikianga. Kama wale watu sisi tunaishi mitaani ya hapa ni areas kama Kajiado, Kitengela, Ngong, Ongata Rongai, hizo matauni kubwa kubwa, Kajiado town. Mtoto amesoma anamaliza form 4 ama university anakuja nje kwa sababu hakuna kazi. Lazima watu wakue. Alafu another thing, mambo ya digital centers.
Kama hapo Ongata Rongai inafaa tukuwe na ka digital center, watoto wakimaliza, iko wifi imewekwa hapo, mtu anaenda anafanya kazi yake online. Kuna mwingine siku hizi kazi imekuja online Mingi sana.
mingi sana.
Saa hizi wewe watu wengi hawajimudu mambo ya kulipia bundles na wifi na nini, hizo zikuwe mingi, ndio watoto wetu wasikuwe idle, wafanye uhalifu, ndio wapate kufanya nini?
Wi-Fi,
Kutafuta pesa. Namba 3, mambo ya takataka. Tunataka tukue watu wanajua mambo ya green economy.
Green economy.
Green economy. Tutafute mainvestor wakuje, hii matakataka ile itengenezwe iwe useful. Yani Refabrication ya hizi Ma waste na nini na nini, hizo ndio tunataka.
Iwe ni kama ni pesa. Ma waste.
Mungu amenisaidia, partner mwenye tunafanya naye mambo ya IT, nimetengeneza hiyo kitu, very soon nitailaunch na itasaidia wayouth wengi Kenya.
Umeitengeneza that system?
Seamlessly. Yes, unauza carbon credit on seamless.
Mimi hata sitaki kuongeza. Mimi siongezi, sina la kusema.
Yes.
Ukimalizia.
Mimi nikimalizia, ninaomba wakazi wa Ongata Rongai. Sisi tudumishe amani. Ile uhuni tuliona hapa watu wanaibia watu biashara, tuwache hiyo tabia. Hatujaiona hiyo tabia. Tunataka tukienda 2027 tuende kama watu wazuri, tu exercise our rights. Wewe mtu asikuambie ati mimi lazima unichague mimi. Piga mtu msasa. Jua matunda anasimamia nini, maji anasimamia nini. Ndio ukienda kumake decision pale kwa ballot, uchague kiongozi ambaye ataleta manufaa na maendeleo katika hii ward ama hii county yetu ama hii constituency yetu.
Well said, guys. That is it.
Yes.
Mimi leo sitaongezea.
Yes.